Na ripoti kutoka hapa Chalinze mkoani Pwani. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Hapa kuna shughuli sherehe za kuaga askari polisi wastaafu ambao wamestaafu mwaka 2020 pamoja na mwaka 2021. Wote kwa pamoja wamefanyiwa sherehe siku hii ya leo pamoja, sherehe ambazo zimeongozwa na kamanda wa polisi wilaya hii ya Chalinze OCD Mdoe. Mgeni rasmi kwenye shughuli hizi ni Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Pamoja na mambo mengine, Dr. Kikwete kupitia hotuba yake amewataka wastaafu kutobweteka na kulala tu majumbani, lakini badala yake amewataka wajishughulishe na shughuli mbalimbali za kiuchumi pamoja na kufanya mazoezi ili waendelee kuwa imara na kuendelea kushiriki katika ujenzi wa taifa.
Niseme tu kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kushuhudia jambo linalofanyika la namna hii hapa Chalinze. Umri wangu si mdogo, nimezaliwa Msoga, nimekulia Msoga, nimesoma darasa la kwanza mpaka la nne, nikienda Lugoba darasa la tano mpaka la nane, nikienda Kibaha, nikienda Tanga, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini wakati wote nimekuwa na uhusiano wa karibu sana na kwetu. Baadaye nikabahatika kuwa mbunge kwa vipindi vitatu. Nilipomaliza kipindi changu kile cha tatu, basi nika graduate, nikawa kiongozi wa nchi yetu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wastaafu katika maisha yenu mapya ya kustaafu. Nayo yanahitaji muda kujizoeza kuishi hivyo, kuzoea maisha ambayo ikifika jioni uhangaiki kupiga pasi uniform, uhangaiki kung'arisha buti, kufika ukaamka asubuhi badala ya kwenda ofisini umelala kitandani. Nayo inahitaji mazoea. Nilipostaafu, mjukuu wangu mmoja siku moja akaniambia, mbona leo babu huendi kazini? Kama mimi nimeacha kazi, sina kazi. Wewe una kazi eh? Sasa kazi yako, sasa kazi yangu kachukua Magufuli. Sema kama chukuli, kwa nini Magufuli kachukua kazi yako? Nikamwambia wakati wangu sasa umekwishafika mwisho, na sasa ni lazima aingie mtu mwingine. Kwa hiyo una maisha hayo, maisha ambayo sasa kazi yako kubwa ni kushughulika na wajukuu tu. Mimi nao wengi alhamdulillah, wengine wasumbufu wasipokuwepo unatamani waje, wakija unaona ghasia baada ya muda mfupi, nendeni kwa baba zenu, nendeni kwa mama zenu. Lakini ndo raha yenyewe. Wakiondoka unawamisi, unawapigia simu, jamani, mbona hivi hivi rafiki zangu wale watakuja lini? Tutawaleta tu. Akiwaleta baada ya robo saa, saa mwingine kapanda juu ya meza, mwingine kafanya hiki, basi. Na mmoja yeye simu yangu tu anakataa kuchezea game basi. Kwa hiyo ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo bwana, ndio maisha yenu sasa hayo. Sasa sisemi nachosema ndio nawatakia kila laheri tu, kwa sababu hata kwenye kustaafu kama bado una nguvu, akili zako timamu, na wengi nyinyi mnatoka kwenye majeshi, mnakuwa muda mwingi mna nguvu bado ya kuendelea nayo kwa kipindi kirefu hivi kidogo, hata baada ya kustaafu. Naamini mna uwezo wa kufanya shughuli nyingine. Kwa hizo shughuli nyingine mtakazoendelea kuzifanya za kusukuma maisha yenu, nawatakia kila laheri, mpate mafanikio. Maana naye ukisema kwamba sasa nimestaafu basi unalala tu. Ukilala ubongo usipoutumia, wataalamu wanasema the brain atrophies, ubongo unashinyaa. Ushaanza kusinyaa, unaanza kusahau mpaka mkeo.
We nani? Mungu. Kumbukumbu zinaanza kupotea hivyo. Mie mke wako sana. Wewe. Wewe. Nimekuoa lini? Sasa lazima muendelee kujishughulisha. Muendelee kujishughulisha, mfanye kazi zinazofanya ubongo uendelee kufikiri. Wakati wote utakuwa mpaka utafikisha umri mkubwa, utakuwa bado una kumbukumbu zako vizuri, husahau sahau. Sasa niwatakieni kila laheri tu. Lakini nimefurahi kuona katika ratiba hii pia kuna kuwatambua askari na raia waliofanya kazi nzuri mwaka 2021 katika kuchangia kudumisha usalama wa raia na mali zao. Hili nalo ni jambo jema sana. Unajua, unapofanya kazi, viongozi wako, wakubwa zako wanapotambua kwamba umefanya kazi nzuri, kwanza unajisikia vizuri. Mama Samia akija hapa akimwambia Zainab, you are doing a terrific job. Yaani sikio Zainabu yuko cloud 9. Yuko kwenye wingu la 9. Kwamba siku yake ile ni nzuri. Unapokuwa kazini ukatambuliwa, viongozi wako wakatambua kazi nzuri, wakakupongeza, ni jambo la faraja kubwa. Jambo linalokutia moyo kwamba kumbe kazi ninayoifanya na wakubwa zangu wanaiona. Jambo linaweza kuonekana dogo, lakini ni kubwa sana kwa mfanyakazi. Hata ukiwa na wanao tu nyumbani kwamba leo bwana unafanya vizuri sana, mtoto anajisikia vizuri. Hata mkeo ukimsifia kwamba Bi Salma leo umependeza, naye anajisikia vizuri. Kama alipaka wanja ataongeza kidogo ili uendelee kufurahi, yeye uendelee kufurahi na yeye uendelee kumpongeza. Kwa hiyo jamani, natoa mfano huu, lakini ninachosema ni kwamba mmefanya jambo zuri, jambo jema sana. Lakini pia lile la kutambua na raia. Sisi kwenye jeshi kuna tusema jeshi tunasema ni jeshi la umma. Jeshi la umma kwa maana kwamba yani huwezi ukaitenganisha TPDF na wananchi wa Tanzania. Na ukiitenganisha jeshi na wananchi ni kama vile samaki umemtoa kwenye maji umemleta nchi kavu. Hivyo hivyo kwamba polisi mkitaka kufanikiwa lazima mfanye kazi na raia. Raia wakiwa sehemu ya shughuli zenu, lakini msiwakumbatie wahalifu tu. Kasema sasa katika kufanya kazi na raia basi hata wahalifu mnawavumilia. Hakuna kuvumilia mhalifu, kwa sababu kazi yenu ni kupambana nao. Na raia mmewatambua, wanawasaidia kutoa mchango. Jambo jema sana. Litawafanya raia nao wapate moyo wa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi, kutoa mchango na jeshi la polisi. Ila tu kama mnawataka wapeni habari, msije mwe mnafanya uchambuzi wa kutosha wa habari wanazowapeni, kwa sababu nyingine zinaweza kuwa tu ni za mtu anakwenda kumchomea utambi mtu asiyempenda. Anasema anakwambia hapo fulani juzi ile nyumba iliyovunjwa ile fulani tu huyo, asinye mnahangaika naye fulani, kumbe sie, ila tu anampakazia mwenzake. Lakini muhimu sana, jambo lingine muhimu, fanyeni kazi na raia, Kwa sababu nyinyi bila raia kazi zenu haziwezi kufanikiwa.
Kipekee nimshukuru pia Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumeipata na ndugu zangu hawa 13. Mheshimiwa, sio kazi rahisi. Tulipambana kujitahidi kabisa kabisa kutafuna sehemu ya maisha yetu na kujitoa muhanga wakati mwingine kwa ajili ya kuwapambania Watanzania na mali zao. Tulipambana na uhalifu, tulipambana na wahalifu, tukamaliza kama hivi tulivyo. Wenzetu wengi walipoteza maisha wakipambana na kazi kama sisi, lakini kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa heshima ya kumaliza salama kama hivi leo. Naomba ni kuambie afande wetu OCD, sisi tumestaafu leo na umetuaga leo, lakini tunataka kukuhakikishia na kukuthibitishia kwamba una jicho la tatu. Una jicho la tatu. Na hili jicho la tatu sio namna nyingine, ni sisi wastaafu. Tutafanya kazi ya polisi kwa kujitolea sasa, kwa sababu bado sisi ni askari na tutaendelea kuwa askari mpaka tutakapomaliza safari yetu hapa duniani.
Makofi mengi.
Tutakapopata taarifa yoyote ile ya uhalifu, hatutakaa kimya, tunaahidi hivyo. Hatutakaa kimya. Mheshimiwa Rais Mstaafu, baba yetu na kaka yangu, wengine tunakaribiana karibiana kidogo na wewe kiumri, ingawa tumeonekana sisi wadogo zako tunazeeka kuliko wewe. Niliwahi kumuuliza mdogo wangu Ridhiwani, yule mzee anakula nini? Akaniambia unapiga tizi, na sisi tunakuahidi kwamba tutafanya mazoezi.
Bambiko.
Mheshimiwa ametoa alo, Mheshimiwa amesema anakula bambiko na sunga.
Bambiko na Sunga.
Kwa ambao hamjakaa na Wakwere mkajifunze. Tunafuga ng'ombe, tumekuwa na shida kidogo, na kwa sababu leo tumekutana na mfalme pale pale, tutanyoosha na sisi fimbo ili mfalme aiguse tupate baraka zake. Tuna shida ya dume, dume la ng'ombe, dume bora la ng'ombe, na pale juu wapo tumewaona. Wewe mheshimiwa, tuko watano tunaofuga ng'ombe hapa. Ukimpa mmoja kati yetu, hata kwa kumnunua tu, kwa kuchangia kidogo, basi huyo dume atafanya kazi ya kuzalisha mbegu na tutakukumbuka daima. Mheshimiwa Rais Mstaafu, baba yetu, nina furaha. Mungu akubariki na Mungu awabariki sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari, Millard Ayo, nimeona timu yako. Naomba pia Mungu awabariki. Fanyeni kazi kwa uhakika na sisi pia tuko nyuma yenu. Asante.
Katika sherehe hiyo tumeona tuweze kuwatambua wenzetu, kuwapa heshima kwa muda waliotumikia katika jeshi la polisi. Hivyo kwa kustaafu kwao imekuwa ni faraja kwamba tumeweza kuungana nao kuweza kuwaaga. Lakini pia katika sherehe hii tumeweza kuwapatia vyeti vya heshima, yani zawadi, vyeti vya heshima maafisa wakaguzi na askari wa vyuo mbalimbali pamoja na raia ambao ni wadau wetu ambao walifanya vizuri kwa mwaka 2021 katika kusaidia kuzuia uhalifu hapa Chalinze. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais Mstaafu wa awamu ya 4 ameweza kuwatunukia vyeti vya heshima kwa kuonyesha mchango wao katika kuzuia na kupambana na uhalifu katika eneo letu hili. Wadau imekuwa ni muhimu sana kuweza kuwashirikisha kwa sababu unajua tena polisi hawezi kufanya kazi peke yao bila wananchi. Kwa wadau wamekuwa wakitusupport kwa namna moja au nyingine pia katika kuzuia uhalifu. Tunawashukuru wadau wote, lakini pia askari wote kwa ujumla, kwa sababu Chalinze imetulia ni kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya sisi wenyewe kwanza askari, lakini pia na wadau, yani raia, pamoja na vyombo vingine vya usalama ambavyo vinashirikiana na sisi jeshi la polisi. Kwa hiyo nawashukuru sana na tutaendelea kuhakikisha kwamba Chalinze inakuwa salama, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwisho wa mwaka ambapo kuna sikukuu za Christmas na mwaka mpya, kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea kwa salama bila kuweza kunyanyaswa au kuingiliwa na matukio ya uhalifu. Na natoa rai kwa wahalifu wote waone namna ya kuweza kutulia, maanake wakijaribu kufanya uhalifu katika eneo letu wajue wataenda na maji.
Hatuna mzaha kabisa na wahalifu. Sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba kuko shwari na maisha mengine yaendelee. Asante.
Wastaafu ni wangapi?
Wapo wastaafu ambao wamestaafu wako 13.
Ni wa mwaka 2020
2020, lakini na wale wa 2021. Kwa hiyo kwa miaka miwili tumewafanyia sherehe leo kwa pamoja.